Yanga sasa mchezo unaofuata wanaelekea pale mkoani Shinyanga ambapo wataenda kucheza na Mwadui. Ni mchezo mwingine wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, huku Yanga wakiwa wanaahidi kwamba dozi inaendelea au kipigo kinaendelea kama kawaida, na hivi sasa ni mwendo wa alama tatu na kuweza kuhakikisha kwamba wanapachika mabao mengi zaidi. Lakini taarifa nilizonazo ni kwamba nyota wa kikosi hicho Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos maarufu kwa jina hilo, ametajwa kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na daktari wa timu hiyo ya Yanga, namzungumzia bwana Sheikh Mngazija, ameweka wazi kwamba Carlos Fernandez, taarifa hizi si njema sana, kwamba huenda akaikosa michezo ambayo imesalia kwa mwaka huu 2020. Maanake ni kwamba michezo ambayo imebaki ya kuweza kukamilisha mwaka 2020. Sababu ni zipi utafahamu hapa. Nipo kwa ajili hiyo au nipo hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha kwa undani zaidi. Karibu sana nyumbani pa kuweza kufahamu taarifa mbalimbali za kimichezo kila siku na kila wakati zinakufikia. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Ila niseme asante kwa kila mmoja ambaye tayari alishakwisha kuweza kujiunga kwa kusubscribe na taarifa hizi na kufikia popote pale ambapo una kuwepo. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima. Au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa Realboy Eva, andika REALBOYEVA, inasomeka Realboy Eva, unaiunganisha hapo mjini Twitter pamoja na Instagram peke yake. Usihangaike sana kwenda Facebook kwa sababu sipatikani huko. Sasa nazo taarifa kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani, ambako taarifa iliyopenyezwa na daktari wa timu inaeleza kuhusiana na nyota Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos ambaye hajaonekana uwanjani kwa michezo kadhaa hivi sasa, au hajarejea uwanjani kwenye michezo imeshapita mingi sasa, kama michezo miwili mitatu hivi. Carlos Fernandez hajawa sehemu ya kikosi cha Yanga, na muonekana majeruhi yameanza kumwandama nyota huyo na kumsababishia yeye kukosa baadhi ya michezo. Na taarifa zilizopo ni kwamba huenda nyota huyo akawa nje ya uwanja kwa michezo yote ambayo imesalia au michezo ambayo imebakia kabla ya kuweza kumaliza mwaka huu 2020. Nyota wa Yanga Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos, yupo hatarini kuweza kukosa michezo yote mitatu ambayo imesalia ya raundi ya kwanza kutokana na majeraha ya nyonga aliyoyapata kwenye mchezo dhidi yao na Namungo. Imagine, yani tangu alivyocheza na Namungo Carlos Fernandez hajaonekana tena uwanjani. Na Carlos Fernandez mwenye mabao mawili hapo awali alikuwa akisumbuliwa na jeraha la kisigino lililomfanya akose michezo mitano, na baadaye akarejea na kuweza kufunga bao kwenye mchezo dhidi yao na Namungo. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye anasumbuliwa na majeruhi na Novemba 22 ndipo Yanga walicheza na Namungo. Kwa hiyo ndio mara ya mwisho tuliweza kumshuhudia Carlos Fernandez. Kwa hiyo ukiangalia kimahesabu toka Yanga wamecheza na Namungo mpaka hivi sasa kuna michezo mingine ambayo imeshaendelea, Carlos Fernandez hajaonekana. Baada ya kupona majeraha hayo, Carlinhos amepata majeraha ya nyonga ambayo yamemfanya akose michezo mitatu mfululizo, mchezo dhidi ya Azam, mchezo dhidi yao na JKT Tanzania na mchezo uliopita dhidi yao na Ruvu Shooting ambao ndio ulikuwa mchezo wa mwisho kabla ya Yanga kuweza kusafiri kuelekea pale mkoani Shinyanga. Kwa hiyo michezo mitatu mfululizo mchezaji huyo ameweza kuweza kuikosa. Amezungumza daktari wa kikosi cha Yanga, namzungumzia Daktari Sheikh Mngazija, na amesema hivi: ni kweli mchezaji wetu Carlos Fernandez Carlinhos anaendelea na matibabu baada ya hivi karibuni kufanyiwa tena vipimo vya afya ambavyo vimeonyesha wazi bado afya yake haijatengamaa na ataendelea kuwa nje kwa uangalizi wa madaktari. Na ameendelea kusema kwamba mpaka sasa hatuna uhakika wa muda rasmi ambao atakuwa nje ya uwanja, kwa sababu hii inategemea sana na kasi ya uponaji wa majeraha ambayo anayo au majeraha ambayo yanamsumbua, lakini kuna uwezekano mkubwa akakosekana kwenye michezo mitatu iliyosalia ya mzunguko wa kwanza. Naishia hapo kumnukuu Daktari Sheikh Mngazija, daktari wa timu huyu au daktari wa Yanga. Na hizi ni taarifa kuhusiana na Carlos Fernandez, namzungumzia Carlinhos. Amekuwa akisumbuliwa na majeraha tangu ameweza kuweza kujiunga na kikosi hicho cha Yanga, lakini moto wake hakuna mtu ambaye haufahamu. Yaani ukimzungumzia Carlinhos, watu wanajua kila ambacho anakifanya au kila ambacho huwa anakifanya anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo balaa lake sio la mchezo, lakini ndio hivyo, majeraha ambayo yanamuandama kidogo yanamfanya kutokuwa na ule mwendelezo wa kucheza katika kila mchezo au mfululizo mzuri kwenye kila mchezo. Kwa hiyo taarifa ni hizo, na Sheikh Mngazija amesema kwamba itategemea na kasi ya uponaji wa majeraha au jeraha lenyewe. Kwa hiyo kama atapona kwa haraka basi tutarajie kuweza kumuona, lakini kama itakuwa tofauti na hivyo, basi ataendelea kuwa nje ya uangalizi au chini ya uangalizi wa madaktari. Mchezo unaofuata Yanga wanaenda pale mkoani Shy Town, azungumzia Shinyanga, wanaenda kucheza na Mwadui hawa, wachimba madini hawa. Kwa hiyo tusubirie tuone pia mambo ambavyo yatakuwa, lakini taarifa kuhusiana na Carlos Fernandez ndizo hizo, au Carlinhos, kwa sababu pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanauliza kwamba Carlinhos yuko wapi, mbona haonekani na nini, maswali yalikuwa ni mengi. Sasa majibu ameyatoa Sheikh Mngazija, daktari mwenyewe kabisa, na kuthibitisha kwamba nyota huyo atakuwa nje ya uwanja. Sasa nitoe big up kwenda kwa Maximilian Samuel, anasema hongereni sana viongozi, lakini pia sawa. Big up kwa Gavet Hans, anasema haya sawa. Lakini big up kwa Yohana Kitege, Kitege ndio, ubingwa Jangwani lazima, lakini haya sawa. Big up nyingine kwa Yusufu Mohamed kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia nitoe big up kwa Pato Msigwa. Big up nyingine kwa Maulid Omari kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini pia Joseph Ndaki, big up sana kwako, lakini kutakia kila lenye heri na maisha mema huko uendako. Lakini pia big up kwa Zerunamo na Jimba, lakini pia big up kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic. Na kukumbusha tena, yani ukiandika maoni yako zingatia kanuni pamoja na taratibu ambazo tumejiwekea. Ukijikuta wewe ndo mtaalamu sana, basi hutaruhusiwa kuweza kuyaacha maoni yako kwenye taarifa zetu hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe na kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Kutakia wakati mwema.
Wape salamu.